Nipende kuwajulisha tu kwa ujumla hali ya jiji lenu la Dar es Salaam kwa ujumla. Nikisema jiji la Dar es Salaam, mimi kila siku asubuhi naangalia maeneo yangu yakoje. Tuna mikoa mitatu ya kipolisi, Temeke, Ilala na Kinondoni, lakini tuna wilaya za kipolisi zaidi ya 13. Kwa hiyo nikiamka asubuhi, kwa mfano nikiangalia Ilala, lazima niangalie Buguruni kukoje, Kiwalani kukoje, Kinyerezi kukoje, Tabata kukoje, unakwenda mpaka Pugu kule, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani, Pugu Mnadani, mpaka Bangulo kule juu. Unakwenda Kitunda unaangalia pakoje, Mwanagati kukoje, Msongola kukoje, Kivule, mpaka kule Mvuti. Unaiangalia Mbagala ikoje, kuanzia Zakhem pale Mbagala Kuu, unaenda Buza kanisani, Buza shule, Buza kwa mama Kibonge, mpaka Buza kule kwa nani? Mpaka kwa Palange kule unaangalia. Awi, awi, awa, awi. Hiyo Kimara unaiangalia yote, unaenda mpaka kule Kwembe kwa Kolimba, kote unaangalia. Tegeta, Bunju A, Bunju B, lazima uiangalie ikoje. Lakini ukimaliza kuiangalia, nawaambia kwa nini nasema tuko salama. Naenda sasa kwenye website mbalimbali, naangalia Nairobi kukoje, Kampala kukoje, Kigali kukoje, Lusaka kukoje, Joburg mpaka Pretoria kule kukoje. Unalinganisha, unagundua maeneo mengine yako kwenye hatari, unayaona matukio. Unaona mtu amepigwa risasi labda saa 4 mchana tu, saa 4, kama alivyokuwa anasema mwenyekiti. Zamani mtu akitoka benki tulikuwa tunaona anashambuliwa. Sasa hayo yako kwenye nchi zingine yanaendelea. Sisi tumekwisha sahau hapa. Wanapiga risasi saa 4 asubuhi. Unafungua geti unatoka nyumbani kwako, wanapiga risasi. Unatoka kwenye biashara kama hivi, unaingia getini, wanapiga risasi kwenye nchi zingine. Kwa hiyo tukifanya comparison tukabaki na matukio ya hapa na pale, sisi tunasema Dar es Salaam tuko salama. Awi, awa, awi, tuko salama sana. Na tuko salama kwa sababu ya jitihada za sisi kijeshi. Yupo Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni ofisi, kwamba wewe unataka au hautaki, yule ndio rais kwa mujibu wa katiba na sheria, na yule ndio mkuu wa majeshi haya ya ulinzi na usalama. Tukishuka chini tunamkuta Afande Inspector General wa Polisi IGP, ambaye sisi anatusimamia kwa karibu, yule mkuu wa polisi Tanzania. Sasa wale wana neno moja tu, wanasema tunataka usalama kwa watu wetu. Awi, awi, tunataka nini? Usalama kwa watu wetu, wao pamoja na mali zao. Na maneno hayo ni ya kisheria kwamba jeshi la polisi kazi yake kubwa ya msingi ni usalama. Usalama wa watu gani? Watu pamoja na mali zao. Hizi kazi zingine zinafuata sasa. Wanaofanya makosa, wanaokiuka sheria washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Awi, awi, awi. Kwa hiyo mwenyekiti amesema tunakumbuka jinsi Kariakoo watu walivyokuwa wanapigwa risasi hapo hapo Msimbazi, wala hakuna woga, wanapiga risasi, wanaingia kwenye pikipiki, wanaondoka. Tunazo kumbukumbu. Tunakumbuka maduka Mbalimbali, yakiwemo yale ya kubadilisha pesa yalivyokuwa yakitobolewa. Watu wanakuja na gesi, wana drill, wanatoboa, wanachukua sefu, wanaenda wanapasua mbele kwa mbele. Watu wamesahau, lakini kazi zimefanyika. Na kwa sababu usalama umekuwa ni mkubwa kupita kiasi na matukio ya kihalifu yamepungua, sasa yamekuja matukio ya watu kuongea wanachotaka. Watu wanaongea kwa sababu wako salama. Anaweza kuamka asubuhi nyumbani, akaingia posta, akarudi, simu akiwa nayo, laptop akiwa nayo. Kwa hiyo kwa sababu ya usalama, sasa anaweza akasema chochote mpaka kupitiliza. Awi, awi, awi. Tungekuwa enzi zile pa kusemea hana, kwa sababu simu ya kutukana hana, wala laptop ya kutuma vile anavyotuma hana. Sasa kila kitu kina faida yake na hasara yake. Faida ya usalama ni pamoja na kutufikisha hapo. Hasara yake, amekuwa salama kupitiliza, kwa hiyo anajisahau. Awi, awi. Lakini pamoja na hayo, sisi bado tunalo jukumu la kuhakikisha huyo mhalifu ambaye anatukana na yeye anaendelea kuwa salama, na tukimpata ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Awi, awi. Huo ndio uzuri wa sheria, kwamba hata huyo anatakiwa aende nyumbani kwake, aamke aende anakoenda akiwa salama. Kama kuna shauri la kijinai ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria.